Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
CHADEMA kurudi ndani ya CCM. Nitaomba wanachama wachache uwapokee, ushikana nao mkono na baadaye tuweze kula kiapo cha chama. Niombe wanachama wachache kwa niaba ya wengine, kwa sababu tuko wengi, watu 300 ni wengi, hatutaweza wote kuwahutubia kuwapokea kwa wakati mmoja. Naomba jichagueni angalau wanachama 10 tu. 10 tu kwa niaba ya wale 300.
Etii iltung'anak tomon oibung orbungei enkaina tomon teniaba pookin. Jamani, aibung'a taake nintasheye nena naikara. Jamani, jamani,
Hakika nyumbani kumenoga.
piteni polepole.
Nyumbani kumenoga.
Jamani, tunakwenda taratibu. Ukishamaliza unasimama tu kama vile ulivyokuwa. Bora mimi nenda kana na nai. Imetosha.
Twende na kiapo. Tunyoshe mkono wa kulia juu.
Tuonyeshe mkono wa kulia juu baro maengana ararene. Kesho bonagara na bar. Ajoji binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja. Nitaitumikia nchi yangu na watu wake wote. Mbona msemi? Tumesema mzungumze.
Katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM ni kijana huyu anaitwa Humphrey Polepole. Amefanya ziara ya siku moja pale mkoani Iringa katika lile jimbo linaloongozwa na mbunge mchungaji Peter Msigwa wa CHADEMA, na ziara yake hii ilikuwa na lengo la kuuisha uhai wa chama na kukagua utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2015-2020. Humphrey Polepole amepokelewa na viongozi wa chama wa wilaya na mkoa wa Iringa wakiongozwa na ndugu Abeli Nyamahanga, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Iringa. Pamoja na mambo mengine, Mheshimiwa Humphrey Polepole alifanya tukio la aina yake la utatuzi wa kero ya afya papo hapo, ambapo alilazimika kuchukua simu yake ya mkononi na kumpigia waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto na watu wenye ulemavu, anaitwa Ummy Mwalimu, na kumwambia sikiliza hii kero hapa ya afya, kwa hivyo unahitaji uitatue. Sasa haya ndiyo yaliyokuwa mazungumzo kati ya Humphrey Polepole na Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu, waziri wa afya.
Wizara ya Afya, hospitali yetu mpaka sasa hatuna mganga wa upasuaji, lakini pia hatuna mganga wa mifupa. Kwa hiyo kwa ajali ndogo ndogo zote tunazozipata, watu sasa wanaambiwa waende Dodoma, wagonjwa wanapata tabu. Na mimi sitaki 2020 ninapomkabidhi rais ushindi ni mkabidhi na wagonjwa wanaoumwa umwa. Nataka watu wawe salama.
Na maadamu mliniambia kuna ile changamoto ya madaktari, unajua serikali ya Chama cha Mapinduzi na chama chetu ndio baba ndio mama. Maana kama kuna kero inaondoka muda huo huo. Ndugu waziri, unanisikia?
Kiongozi, nakusikia. Hongera kwa mkutano Iringa.
Sasa nilikuwa kwenye mkutano hapa wa kupokea utekelezaji wa ilani ya CCM, na inaonekana kuna tatizo hapa, hospitali ya mkoa haina mganga bingwa wa mifupa na upasuaji.
Ndio kiongozi. Ndio kiongozi.
Nilitaka kupitia mkutano huu basi wahakikishie wananchi wa Iringa kwamba jambo hilo litatatuliwa, maana CCM tushaelekeza mambo yao siku hizi tutatatua papo kwa papo.
Kiongozi, wewe ni kiongozi wetu wa chama na sisi kazi yetu ni kusimamia utekelezaji wa ilani na maelekezo ya chama. Kwa hiyo nalipokea na niwaahidi wananchi wa Iringa kwamba tutaleta mara moja daktari bingwa wa upasuaji na magonjwa ya ajali, lakini pia tumebainisha sana ndani ya waziri
Sana na Mungu akubariki sana kiongozi.
Barikiwe sana.
Sasa nasikia anakuja kufanya mikutano hapa, apigie hata mtendaji wa kata atoe majibu. Mimi narudi hapa. Mmepata serikali ya CCM, serikali sikivu itawaletea madaktari bingwa. Nyinyi mlitaka wawili, kawaongezea wamefika karibia wanne. Hongereni sana. Ng'ara CCM, ng'ara. Mungu awabariki sana.
Akiwa hapo mkoani Iringa pia Humphrey Polepole alifanya mahojiano na kituo cha redio cha Ebony FM cha pale Iringa, ambapo baadhi ya vitu alivyozungumza ni pamoja na kuwapongeza sana wabunge wa CCM ambao wamekuwa mstari wa mbele kukosoa kwa staha, kushauri na kutoa dira katika nchi yetu ya Tanzania. Anasema ndugu Polepole, naendelea kumnukuu, kuna wabunge wa CCM waliamua kuunga mkono walanguzi wa korosho. Tunajiuliza sisi ni chama cha kijamaa, wabunge wa chama cha kijamaa wanaunga vipi mkono walanguzi? Ndugu Polepole anasema viongozi mizigo ni viongozi wasiowajibika na hawajui kazi waliopewa ni dhamana. Yani dhamana ni kazi ambayo sio yako wala ya mjomba wako, ni ya wananchi na ni ya muda tu. Uongozi sio wa CCM. Uongozi ni wa umma na sisi chama huwa tunaomba kwa umma. Ni lazima tuwapelekee umma wa wananchi viongozi wazuri, Polepole anasema. Naendelea kumnukuu, viongozi wa CCM ambao hawasomi mapato na matumizi, hawasikilizi kero za wananchi na hawana mienendo mizuri katika jamii, hao hawatapewa nafasi ya uongozi na chama chetu, Polepole anasema. Anasema tena, kauli ya katibu mkuu wa CCM ipo sahihi kabisa, na nikiri kipindi fulani tulisimamisha kidogo kufunda viongozi na sasa tumeanza kuandaa vijana na tuna vyuo ikiwemo chuo kikuu cha chama cha uongozi cha Mwalimu Nyerere. Polepole anasema, anazungumzia ile kauli ya katibu mkuu wa chama hicho Dr. Bashiru Ally kwamba vijana wa CCM wanahitaji kupikwa zaidi kisiasa na kiuongozi kwa ujumla. Polepole inaendelea kumnukuu, kuhusu swala la vitambulisho vya wajasiriamali, tunawakumbusha viongozi wa serikali vigezo ni vitatu tu. Moja, kipato chini ya shilingi milioni 4. Pili, awe hamiliki tini. Namba tatu, awe mjasiriamali mdogo. Ndugu Polepole anasema tumtazame ndugu Magufuli kama mtu tuliyepewa na Mungu kama zawadi, tumuombee na tumuunge mkono. Polepole anatoa taarifa hiyo vile vile. Sasa bwana Polepole pia amenukuliwa akisema tunapaswa kuyatazama maendeleo ya nchi yetu kwa mwenendo mrefu, yani long term. Tupange mambo ambayo hata kama sisi hatutakuwepo yatokee na yaende vizuri. Hakuna historia ya nchi yetu inayosomwa na ikakamilika bila kutajwa kwa upana mchakato wa chama chetu cha Mapinduzi CCM. Sisi chama hatukubaliani kabisa na namna ambavyo siasa ya vyama vya upinzani zimekuwa nje kabisa ya matarajio ya kuanzishwa kwa vyama vingi, kwa sababu hatukuanzisha vyama vingi ili tupingane kwenye utolewaji wa maendeleo kwa wananchi. Vijana mjipange kimkakati kusoma kwa bidii na mfaulu vizuri, passing with flying colors, kwani vijana wa CCM lazima muwe wa mfano. Polepole anasema sisi hatupaswi na hatupendwi na mabeberu na vibaraka wao, ila wao Watanzania wenzetu wachache wanapendwa na mabeberu na vibaraka wao. Sasa hii kauli ya pili hii Polepole ameitolea pale mkoani Mtwara ambako alishiriki katika mahafali ya chuo kule. Tumsikilize Polepole hapa akihimiza swala la nidhamu madhubuti ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM akiwa pale mkoani Mtwara mapema hivi karibuni. Mwisho, usisahau kunipa maoni yako, kusubscribe, kulike na kisha kucomment. Gilly Bonny Online TV.
Nidhamu jambo la msingi kwenye maisha. Nidhamu, jitihada na kuwa na hofu ya Mungu. Kwenye chama pia iwepo nidhamu ya chama. Wako watu wanadhani hiki chama holela, wanaishi maisha holela holela hivi, holela holela hivi, holela holela hivi, holela holela hivi. Uongozi hautafutwi. Ukiona mtu anautafuta kaukamia uongozi, huyo anautaka uongozi kwa maslahi yake mwenyewe.
Huyo muogopeni kama ukoma. Ye kila siku anautaka yeye tu, anautaka yeye. Kiongozi ni mtu mpole, mnyenyekevu, anayejishusha. Na sisi tutakapokaa kwenye vikao vya chama tutatafuta mtu bora na madhubuti miongoni mwetu, tukasema huyo anastahili kuwa kiongozi wa Chama cha Mapinduzi na serikali yetu. Sio mtu anayejikweza, mtu mjeuri anayejipeleka mbele. Wewe uko kila saa, wewe vipi? Kama unatafuta mambo haya, nenda kwenye vyama huko mabarabarani huko, huko ndo wanajipeleka mbele tu. Ukijipeleka peleka tu hivi unaweza kujikuta umeanguka au umeshakamata uwenyekiti wako, watu tumewaona, lakini sio kwenye chama chetu. Ukiruhusu watu wa hivyo, ninyi hapa 95% watoto wa familia za kimaskini kama mimi. Mna pesa nyinyi za kupambana na watu wenye pesa? Mnazo? Salama yenu ni kufuata utaratibu. Na mtu aliyekuwa amenufaika na Chama cha Mapinduzi akikosa nidhamu, kinachosubiriwa ni timing tu, kama kumkata shingo kobe. Na kwenye chama chetu tuko vizuri sana kwenye jambo hilo, tuko vizuri mno. Kwa saizi kuna baadhi ya watu tunawajua, tunawalia tu timing, wanarukaruka kama bisi kwenye kikaango namna, lakini mwisho utaliwa wewe.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.